Leo naenda kufundisha nao muda mchache sana, lakini Roho Mtakatifu atanielekeza. Mwaka huu nimeamua kipekee kumtumikia Mungu kuliko mwanzo, kumwabudu Mungu kuliko mwanzo, kumtumikia Mungu kuliko jana. Natamani nitumike leo, maana sijui yawezekana jioni parapanda ikalia. Haleluya. Pesa kwamba tutafakari yaliyo wapi juu Kristo aliko. Sisi waenda mbinguni, macho yetu yanatazama mbinguni. Kama kuna watu wanaokwenda mbinguni, piga makofi na vigelegele. Haleluya. Na ndio maana tukipata nafasi ya kumsifu Mungu, tunacheza vyeo tunaweka pembeni. Haleluya. Nimeamua. Kitabu hiki natamani, hiki kitabu kimeandikwa na Dr. Fredrick Simon, askofu. Hiki hapa. Kusifu na kuabudu kibiblia. Waimbaji wangapi wanacho? Waimbaji ni mwimbaji mmoja kama kiongozi na mlezi wa waimbaji. Naomba kila kwaya ipate kitabu hiki. Waimbaji sema amina. Mimi kimenijenga, na mimi nimeamua kusoma vitabu vya baba askofu. Nikivimaliza napata degree. Haleluya! Yaani kivimaliza vyote, kama baba ataniambia chukua cheti, sawa. Haleluya! Yani ukipata hivi serious, nakwambia hautakuwa kama ulivyo. Amen. Namaanisha nimesha kimaliza hiki, nimeshamaliza kile cha nyakati za mwisho cha Ufunuo, naendelea na vingine kimoja baada ya kingine. Na wewe naomba ukinunue kama hiki, utamsifu Mungu katika roho na kweli. Amen. Tuangalie Biblia. Tusome Biblia sasa, fungua Biblia yako. Asubuhi Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha, akanionyesha kitu cha ajabu sana. Sana, nikashangaa. Hivi wangapi wananiona mimi? Si mnaniona wote, tunaniona eh? Alafu wangapi wanajiona wao? Anajiona jinsi alivyo. Anyoshe mkono. Kumbe hatujijui. Ni ajabu sana kwamba sura yako huijui. Ili kwamba uweze kuiona sura yako lazima kuwe na kioo. Lakini pia ili uweze kujua maisha yako yalivyo lazima uwe na kioo kama hiki. Haleluya. Ukiwa na Biblia na neno la Mungu utajijua. Na leo tunakwenda kujiangalia. Tujiangalie, tujipime. Je, ndivyo tulivyo? Ndivyo tunavyofanana? Sisi ni Wakristo kweli kweli au tunacheza? Nashangaa mtu anacheza, anacheza hivi, anacheza kiduku. Safi sana. Tunafurahi. Lakini hata nguvu ya Mungu haiwezi kushuka juu yake. Kwa sababu kunawezekana kuna mahali hajajiangalia kwenye neno la Mungu. Amen. Nataka nikufundishe. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 17. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 17, kuna neno la Mungu hapo. Watu wameshaomba, kanisa ameshaniombea, naendelea. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala asiyatende, kwake huyo ni nini? Sema kwa sauti, kwake huyo ni nini?
Hebu tusome wote kwa pamoja. Tusome 1, 2, 3. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala asiyatende, kwake yeye ni dhambi. Mshike jirani yako mwambie, unajua kutenda mema? Amesemaje? Wangapi wanajua kutenda mema? Wengine wachache. Wangapi wanajua kutenda mema? Nani ambaye hajui kabisa? Anyosha mkono. Kumbe wote tunajua kutenda nini? Sasa ngoja tujipime na neno. Bwana asifiwe sana. Mada inasema nguvu katika uaminifu na kutenda mema. Sema nguvu katika uaminifu na kutenda mema. Nguvu katika uaminifu na kutenda mema. Hili ndio mada ya leo. Kuna nguvu katika kutenda, katika uaminifu, katika uaminifu na kutenda mema. Haya ni mambo mawili ambayo yanashabihiana, yanaenda pamoja, yako pamoja. Uaminifu na kutenda mema. Kama unataka kwenda mbinguni, lazima uwe mwaminifu. Na Biblia inasema kwamba tuwe waaminifu mpaka lini? Mpaka kufa. Maana yake kwenye swala la uaminifu hakuna udhuru. Sema amina. Kwenye swala la kutenda mema hakuna udhuru. Na ndiyo maana haya ndio yalikuwa ni maisha ya Yesu. Na Yesu anasema tujifunze kwake. Yesu alikuwa mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Na waenda mbinguni ni waaminifu. Haleluya. Leo kuna changamoto ndani ya kanisa kwamba watu wengi wamepoteza uaminifu. Wamepoteza uaminifu. Kanisa wamepoteza uaminifu sana. Nilipofika hapa nilitaka kulia, nikainama kidogo, nikajipa moyo. Nilikuwa naogopa, natetemeka moyoni namna hii. Sikuwa na amani serious. Kwa nini? Ukiona moyoni, ukiangalia katika ulimwengu wa roho, unaona kuna watu wengi wamepoteza uaminifu. Uaminifu ni jambo kubwa sana katika maisha. Uaminifu ni jambo kubwa sana katika huduma. Ukiona kuna jengo hili limesimama, kuna watu ambao walisimama kwenye uaminifu. Amen. Ukiona kuna vyombo vizuri tunavyo sasa hivi, ni kwa sababu kuna watu walikubali kuwa waaminifu. Leo tuna muziki mzuri. Uaminifu ndio unaleta maendeleo. Leo ndoa nyingi ni vurugu mechi kwa sababu kuondoka nini? Uaminifu. Familia hazina amani kwa sababu ya kukosa uaminifu. Bwana tusaidie sana. Labda unaweza usiwe unajua nini maana uaminifu. Uaminifu ni tabia njema ya mtu inayomfanya akubalike kwa wengine hata wakampatia dhamana ya pesa au mamlaka fulani. Uaminifu ni moja ya tunda la Roho. Amen. Uaminifu ni tabia njema ya mtu inayomfanya akubalike kwa wengine. Tunao viongozi, tunao watu ambao tumewaamini, kanisa limekuheshimu, watu wakaona mwanzoni unafanya vizuri, lakini ghafla umepoteza. Leo ni siku ya kurudi kwenye uaminifu. Sema amina mpaka Yesu asikie. Haleluya.
Tunahitaji kuona tabia njema kwa watu wetu. Tunahitaji kuona tabia kwa vijana wetu. Tunahitaji kuona tabia njema kwa wamama vigelegele. Lazima usimame kama mama kwenye swala uaminifu, hakuna kubanduka. Sema amina. Ng'ang'ana, utaona baraka za Bwana, utaona mafanikio. Sasa kuna watu ambao walisimama kwenye uaminifu mpaka Biblia ikawataja na ikawaandika. Wafalme wa pili sura ya 12 mstari wa 14 hadi 15. Wafalme Horibasaka. The Lord Lord. Mtu mmoja kaniambia, wewe niache kwanza kusema hiyo. Twende Wafalme sura ya 10, Wafalme wa pili. Kama kuna mtu ni mwepesi wa kuweza kutusomea, twende haraka haraka. Anaweza akatusomea Wafalme wa pili sura ya 12 mstari wa 14 na 15.
Tarudia. Kwa sababu hiyo waliwapa watendakazi. Tarudia. Kwa sababu hiyo fedha waliwapa watendakazi, wakaitengeneza kwayo nyumba ya Bwana. Walakini hawakufanya hesabu na hao watu waliokabidhiwa fedha hiyo ili wawape watendakazi, kwa kuwa walitenda kwa uaminifu. Amen.
Amen. Kwa kuwa walitenda kwa nini? Sema kwa uaminifu. Hawa walikuwa watu gani? Watenda kazi. Wanafanya kazi wapi? Nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kipindi kile cha Yoashi amekuwa mfalme. Yoashi akaona jengo hekalu limebomoka bomoka, akawaambia makuhani wachangishe fedha ili kwamba kule pia kule kulipea au kutengeneza yale mabomoko. Sasa wale makuhani wakaanza kuchangisha fedha, fedha zikapatikana. Walipopatikana zile pesa, wakatafuta watendakazi ambao wataijenga nyumba ya Bwana, kwa sababu wale watendakazi walikuwa wanafanya kwa uaminifu, hakukuwa na kufanya nao hesabu. Sema amen. Leo tukimpa mtu kwamba naomba tusimamie simenti hapo, katununulie simenti, mpaka tukae vikao kwanza. Si ni sawa? Mpaka tukae nini? Vikao, tupige mahesabu, simenti ngapi, shilingi kadhaa, tu tunakukabidhi chonde chonde chonde. Hii ni sadaka ujue. Tunakuomba tafadhali, please. Tafadhali mtoto wangu nenda. Usipofanya hivyo, nataka nikwambie, wakupita sokoni, wakupita Kariakoo, wakutuma Kariakoo, kutuma wapi atajua mwenyewe. Kwa sababu uaminifu haupo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao tukiwakabidhi, wakiwakabidhi sadaka, hawezi kukaa nao mwezi mmoja bila kuichukua, hata bila kiongozi wake kupata taarifa. Wapo hawapo? Mungu atusaidie sana. Lakini hawa, Biblia inasema kwamba walifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, wala wale viongozi wao hawakuwa na sababu ya kukaa nao kuanza kubajeti. Maana yake walizikusanya pesa zote wakawapatia, na kazi ya Bwana ikaendelea. Bwana asifiwe. Tunahitaji kurudi kwenye uaminifu. Leo watu hawana uaminifu. Leo mtu kimweka dukani ni kama anaona kama ni ya kwake. Ukimpa mtu mradi anafikiri ni wa kwake yeye. Upone kwa jina la Yesu. Tunahitaji kanisa la PCCT, Kapa, Tegeta, Kimara, Bonyokwa, Udindivu, Mabwepande, tuwe na watenda kazi waaminifu. Sema amen.
Tunahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Bila uaminifu hatutafika, na mbinguni hatuendi, na wala mafanikio hayatakuwepo. Lakini nataka nikuhakikishie, wale ambao wanasimama na uaminifu, kila kitu lazima tutoboe. Haleluya! Kuna nguvu katika uaminifu. Bwana apewe sifa. Nilikuwa na kupa, lakini pia tuende kwenye kutenda mema kwa sababu ya muda. Jamani, hapa tunasema kwamba kuna nguvu katika uaminifu na kutenda mema. Tumeona kuna watu ambao walisimama vizuri wakajenga nyumba ya Mungu na Biblia ikaandika kwamba walifanya kwa uaminifu. Lakini pia kuna kutenda mema. Kutenda mema si jambo jepesi. Kutenda mema si jambo jepesi. Na watu wengi wamechemka. Watu wengi ni zero. Leo ni siku ya kubadilika kwa jina la Yesu. Nataka nikufundishe uelewe. Mbingu sio kula na kunywa, haleluya. Mbingu sio kucheza cheza. Mbingu ni kulijua neno. Mbingu ni kujua maandiko, haleluya. Biblia inasema kwamba ukijua kweli itakuweka nini? Huru. Na upako huko kwenye kujua neno. Kabla sijaenda kusoma huko, ndio baba anasisitiza tusome. Haleluya. Nilikuwa naweza kunena, hujaweza kujua. Kunena kwangu? Ui. Nikianza kunena hata masaa 6 ikalaboshi na kubadilisha. Tekeledeko. Nabadilisha. Pele koti sama na la, yani mpaka unaongea na Mungu nasema asante Yesu. Lakini mabadiliko hayapo. Ukijua neno linakupatia upako, haleluya. Linakupatia nguvu. Unatenda kwa uwalede na mbinguni unaenda. Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili. My God, the all praise. Wathesalonike wa pili sura ya 3. Sura ya 3. Mstari wa 13.
Biblia inasema Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 13. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Amen.
Amen. Lakini ndugu, msikate tamaa katika kufanya nini? Katika kutenda mema. Unajua mpaka neno linakuambia usikate tamaa si kitu chepesi. Si kitu naweza ukaona faida zake moja kwa moja pale unapofanya. Lakini yote ya hayo bado inabidi usikate tamaa kutenda nini? Mema. Si kitu chepesi. Na unapotenda mema huwezi kuona matokeo. Matokeo ya papo kwa papo. Ya papo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ni baba yangu amefariki, nilikwenda kulelewa na baba mkubwa. Mama mkubwa akanichukua akasema amsaidie mama, amen. Amsaidie. Na kweli alimsaidia. Bwana asifiwe sana. Alitenda mema. Alitenda mema. Sasa kwa sababu yule mama alinishika vizuri, alinihudumia vizuri, mama mkubwa, haleluya, akatambua na huduma yangu, akanilea. Siku moja alikuwa ni mgonjwa. Wakati ni mgonjwa, akaniambia, mwanangu, naomba uniombee, kwa sababu alitambua huduma yangu. Na kwa vile alinilea vizuri, hakuninyanyapaa, Hakunitenga na watoto wenzake, wenzangu wale, wadogo zangu, dada zangu wale, alitufanya kama kitu kimoja. Nikafurahi. Nataka nikwambie, maombi niliyoomba hayakuwa ya kawaida. Haleluya. Nilikumbuka kitu ambacho mama alinifanyia. Nikaomba, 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 nikaomba kwa uchungu kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, mama huyu alinisaidia, msaidie mama. Mungu akafanya muujiza akapona. Haleluya. Haleluya. Nini kilichonisukuma? Ni yale mema aliyotenda kwangu. Bwana asifiwe sana. Unapotenda mema hautaona kwa wakati huu, lakini ni mbegu ambayo itazaa baadaye. Sema amen. Kanisa la kwanza liliweza kuongezeka kwa sababu ya mema, kwa sababu watu walikuwa wanatenda mema, walikuwa wanakula vitu shirika. Amen. Walikuwa wanafanya vitu kwa umoja, walikuwa wanafanya kwa shirika. Kanisa likaongezeka, nguvu ya Mungu ikaongezeka, miujiza ikatendeka. Haleluya! Kwa sababu hawakuchoka kutenda mema. Leo tukitaka kuona baraka, tukitaka kuona upako ndani ya kanisa, lazima turudi kutenda mema. Inawezekana kabisa ulishatenda mema mengi, lakini umechoka. Leo rudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nasoma, yani unajua kipindi kile watumishi wa Mungu wa kipindi kile wao walikuwa na vyakula vya kutosha. Washirika walikuwa wanaleta vyakula vinakuwa vingi madhabahuni. Hivi hebu fikiria leo niko nahubiri hapa. Hakuna aliyeleta na fungu la 10, nitatokaje leo? Natokaje? Tuseme ukweli, natokaje? Sasa akina Filipo wameshiba chakula na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie walikuwa wanapaa. Kwa sababu gani? Hakuna stress ndani ya maisha. Wanachokiwaza ni kuhubiri. Kwa sababu kuna watu ambao wanawatia moyo, wanawasaidia, wanatenda mema. Leo kanisa, turudi kwenye upendo. Sema amen. Mshike jirani yako mwambie, unajua kutenda mema? Hapo tunaanza kuelewa eh? Haleluya. Unajua inabidi wakati mwingine tuwe wazi tu. Tuseme ukweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi wa baba, ukiwa huna mahitaji wa siku na unakasirika ukasiriki? Sema kweli, unakasirika ukasiriki. Wa baba. Baba. Ukiwa huna hela ndani ya moyo unakasirika ukasiriki, unajisikia vizuri eh? Unajisikia vizuri? Hebu muone mchungaji wako ana kitu, unamuonaje sasa? Unamuonaje? Jipime. Bwana tusaidie sana. Mama mchungaji anaambiwa juzi mtoto wangu akaniambia, kanidamkia. Mtoto wangu wa kamwisho kale kaziwanda. Kanidamkia asubuhi, baba, imefika saa ngapi? Akasema nahitaji chakula. Chakula. Amen. Ukiona amekuja kwa babu ujue kwa mama. Hiyo ni swali, maswali mengine najibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakausha. Nikauchuna, Waswahili wanasema kauchuna, kakamkaushia. Mtoto huwezi ukamkaushia, na yeye anakukaushia kidogo. Baadaye akanijia tena, baba, nahitaji chakula, vitafunio. Bwana asifiwe. Kama sio kakiba kangu ka kwenye simu ningeumbuka. Bwana apewe sifa. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Sema amen. Biblia inasema tusichoke kutenda nini? Tusichoke kutenda mema. Kanisa tumepoteza kutenda mema, hasa kwa watumishi wa Mungu. Hasa kwa watumishi wa Mungu. Tumechoka.
Ni kama vile tumeshakuwa mzigo sasa. Bwana tusamehe. Bwana asifiwe sana. Mimi nikawaambia watu wa Kimara, msiponitunza kivyenu, Mungu atafungua milango. I already love the blood to all places. Mimi nimeajiriwa mbinguni aisee. Hallelujah. Hata lugha yangu naongea mbinguni. Wewe ukishindwa kunipatia, that is good, haina shida. Mbingu itajua. Bwana asifiwe sana. Inaleta juzi kuna mama mmoja akanitumia kutoka Mwanza 20,000. Nilimfanyia maombi tu. Simfahamu hata sura yake sijui. Nikaona kwenye simu 20,000. Kipitia kitimoto pale, maisha yakaenda. Sema amen. Haleluya. Tunawakumbusha ili mbarikiwe. Tunataka mbarikiwe. Tunataka tutamke baraka kwa watoto wetu. Tunataka tuone kanisa linabarikiwa. Kuna watu wamekuja Kimara kutoka Lutheran, wamekuja kwenye morning glory, tunawaombea maombi. Kuna mtu alikuwa hana kazi pale, miaka 3 anatafuta kazi, kaja kanisani, nikamwombea, akaniambia mchungaji, nina digrii 2. Nina digrii 2, digrii 2. Kuangalia mchungaji, mimi na diploma. Oh my God. Digrii 2 hana, hajapata kazi. Nikamwambia mama, piga magoti. Akapiga magoti. Nikamwombea kwa uchungu, nikalia mbele za Mungu, nikamwambia Mungu ana haki ya kupata kazi. Baada ya wiki 2 amepata kazi. Haleluya. Wanaofaidika watu wa nje, wakati watu wetu wapo. Tupone kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna pointi tatu nataka nisiseme haraka haraka. Pointi tatu. Haleluya. Kuna nguvu katika kutenda mema. Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Somea hapo baba haraka haraka. Hizi nishasema mambo mengi hapa, napitia pitia, tunaenda tunamaliza. Kuna pointi tatu tu. Isaya.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Amen.
Amen. Jamani, haya si maandiko matakatifu? Si yako wazi? Biblia inasema kwamba tujifunze kufanyaje? Kutenda mema, tuwasaidie wajane, tuwasaidie yatima, wenye shida. Leo mtu na mpungu na kula peke yako, una pesa mwenzako analia, hebu msaidie kwa jina la Yesu. Kanisa, turudi kwenye upendo. Una nguo mbili, mpe mwingine. Bwana asifiwe sana. Una viatu vitatu, mpe mwingine kimoja. Jifunze kutenda mema, wasaidie watu, waelekeze. Kama kuna mtu aelewe yuko sekondari, mwelekeze vizuri. Haleluya. Msaidie kama kuna mtu amekosa ada, msaidie. Msaidie. Tie moyo, mjenge. Huyo baadaye atakuwa ni baraka kwa kanisa na kwa maisha yako. Haleluya. Tutiane moyo, tusaidiane kanisa, turudi kwenye ule umoja, kupendana. Turudi kukumbatiana, turudi kujaliana, turudi kutembeleana na kupigiana simu. Bwana tusaidie. My God. Tusichoke kutenda mema. Yeremia sura ile ya 4 mstari 22, tusome hapo mtumishi wa Mungu.
Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Biblia inasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, katika kutenda mema hawana maarifa. Amen.
Bwana atusaidie. Mungu akaliambia taifa la Israeli kwamba watu wangu ni wapumbavu, wamepungukiwa na akili, wako vizuri kufanya mabaya, wako vizuri, ni welevu, wana akili sana. Kwa hiyo masuala ya kuchati chati, safi sana.
Masuala mengine rusha roho. Utamwambiaje? Yaani wana vitu vizuri vizuri, yani ni wazuri kufanya vitu vibaya vibaya, wako vizuri. Wako vizuri. Wako vizuri. Wako vizuri, lakini kwa habari ya kutenda mema ni wajinga. Mungu atusaidie sana. Hatuna elimu, hatuelewi. Mtu kimwambia peleka sukari kwa mchungaji, haelewi. Nenda kamwone kuna mtu amelazwa hospitalini, haelewi. Kuna mama kajifungua, nenda, haelewi. Bwana asifiwe. Mtu mmoja aliniletea mpunga mzuri sana. Kwa mwaka mzima nilikuwa sijawahi kuula ule mpunga. Nafikiri kwa kuna ule grade 1 na Afrika na kula wale wakina Kikwete wale. Mpunga mzuri, mchele mzuri akauleta. Nataka nikwambie siku hiyo nilinena lugha mpaka lugha za mbinguni. Haleluya! Bwana asifiwe. Nikambariki, nikamwambia Mungu, huyu mfanyie jambo ambalo hujawahi kumfanyia. Haleluya. Kuna mahali ambapo Mungu ameamuru baraka. Kama tusipokuwa na elimu ya kutenda mema, hatutapaki magari hapo. Hatutakuwa wafanyabiashara wakubwa. Hatutakuwa watu ambao tunaotawala. Ili turudi kwenye kubarikiwa, lazima tutende mema. Kama unaamini sema amina. Hakuna namna. Mungu ameweka baraka kwa habari ya kutenda mema. Hata Yesu, ili watu wapate watu wengi, jambo la kwanza alikuwa anatenda mema. Kila anapokwenda anatenda mema. Watu wanamfuata, wakakusanyika watu 5,000, akasema mimi nawaweza. Haleluya. Ninawaweza. Petro akamwambia kwa ketisheni wale chakula. Wale wachoyo wa kanisani akasema haiwezekani. Yesu akasema kwa Mungu inawezekana. Waketisheni, akawagawia watu 5,000 wakala wakashiba. Haleluya. Kesho yake waliitana kwangu, wa Kimara wa huku wakaitana, wakaenda tena kwa Yesu. Haleluya. Akasema nyinyi mnanitafuta, sio hamtafuti kikweli, mnatafuta mikate. Ili tuweze kuongeza kanisa lazima tutende mema. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Pointi ya pili. Katika kutenda mema kunaleta baraka. Katika kutenda mema, nimesema nafundisha leo. Katika kutenda mema kunaleta baraka. Bado dakika 5 namaliza. Warumi sura ya 2 mstari wa 7 hadi 10. Tusomee baba. Warumi haraka haraka. Katika kutenda mema kunaleta baraka. Kama kuna mahali ambapo Mungu ameamuru baraka ni kutenda mema. Hakuna namna nyingine.
Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. Amen.
Watapewa nini? Pamoja na nini? Na heshima. Bwana asifiwe sana. Ukitenda mema unapewa heshima. Huwezi kupata heshima, huwezi kupata baraka bila kutenda mema. Hata Biblia inasema kwamba mkitenda mema mtakula mema ya nini? Ya nchi. Mungu ameamuru baraka kwenye kutenda mema. Hata kama ungenena, ungeimba, watakushangilia, lakini nataka nikwambie hakuna atakaye kushika na mkono, kwa sana wewe utoagi. Siku zote nasemaga kama huwezi kumshangilia mwenzako nawe hata kushangilia. Kama huwezi kutoa nawe hutapokea. Kila pesa kwamba kila atoaye atafanyaje? Atapokea. Haleluya. Mshike jirani yako mwambie anza kufunguka. Haleluya. Wagalatia 6:9 utasoma mwenyewe nyumbani. Pointi ya tatu, kutenda mema ni agizo la Mungu.
Kutenda mema ni agizo la Mungu, sio hiari. Sio hiari. Usifikiri kwamba ni kwani kuna nini bwana? Kuna nini? Kuna nini sipotoa, kuna nini? Haya, Timotheo wa kwanza sura 6 sura 17 hadi 19. Tusomee hapo. Timotheo wa kwanza. Tusomee mtumishi. Haleluya. Wa kwanza sura ya 6 17 hadi 19.
Nasema Timotheo kwanza sura ya 6
Mstari wa 17.
mstari wa 17 mpaka wa 19. Biblia inasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uagize wasijivune,
Hebu walio matajiri wa sasa tufanyeje? Uwaagize. Hiyo ni ombi, ni amri. Uwaagize. Hiyo ni agizo, sio ombi. Endelea.
wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu ambaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Amen.
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Mshikaji na kumwambia uko tayari kushirikana na sisi. Haleluya. Mwambie uko tayari kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tumeambiwa tuwaagize. Kanisa, Mungu anataka tutende mema. Ni agizo la Mungu kwamba matajiri, Mungu anapokubariki, Mungu anapokufanikisha vile unavyoweza, unaagizwa kutenda mema. Sema amina mpaka Yesu asikie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma nyumbani wa Waebrania sura ya 13 sura 16, utasoma nyumbani. Lakini je, bado unatenda mema? Ndio swali lako leo. Jiulize, bado unatenda mema? Najua ulishaanza. Kuna watu walianza. Kuna watu walianza lakini wameshaacha. Lakini nataka nikwambie, nirudi katika Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 17. Basi yeyote ajuaye kutenda mema wala asiyatende, kwake huyu ni nini? Kwake huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Halo. Halo. Yule ambaye anajua kutenda mema lakini hatendi, Biblia inasema kwake ni dhambi. Wakati tunakwenda kumwabudu kwa ufupi, utakuwa ukijihoji. Mimi siwezi kukuhukumu wala mimi sikujue maisha yako, lakini Mungu amesema na wewe. Kama unajua kutenda mema lakini hutendi, ujue kwamba kwako wewe ni dhambi. Na sitaki hata nikuangalie, hata mimi mwenyewe kuna vidole vinanisota kwamba Fred, kama huwezi kutenda mema, ujue mbinguni hautakwenda. Na kuna wenye dhambi ambao wanaweza kwenda mbinguni. Tunao vijana wengi wako mahali hapa, wanachoambiwa hawataki kukifanya. Nataka nikwambie usijifariji. Ukiona Mungu anakuambia badilisha maisha yako, unaweza kutengeneza leo. Nyosha mikono yako juu. Ukiona kwamba kuna mahali ambapo unatamani kutengeneza na Mungu wako, wakati tumwabudu Mungu, utakuwa ukirudi, ukipita hapa mbele, uanze upya, uanze kutenda mema, upate baraka. Chunguza, nichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza Bwana,
Chunguza
Oh,
Unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze,
utoaji wangu.
chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze,
Oh, maisha yangu.
chunguza,
Imba mpaka Mungu akusikie.
unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze,
Huduma yangu chunguza Baba,
chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Baba repateke babo. Katika uwepo namna hii, shusha mikono yako chini, usimwangalie mtu, tulia. Wewe mwenyewe unakumbuka ni lini ulitenda mema, na hakika unajua tangu siku ile ulivyokuwa unatenda mema, kuna kitu Mungu alikuwa anakifanya katika maisha yako. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu alibadilisha, lakini ghafla shetani akakudanganya akakwambia acha, usijipendekeze, acha. Lakini leo unasema, mchungaji, nimesikia neno, nataka nianze upya kutenda mema. Niko tayari sasa, niko tayari kurudi kwenye nafasi yangu, niko tayari kurudi kwenye uaminifu. Nilipoteza uaminifu, nilikuwa na wahi ibada za katikati, nilikuwa nafika kwenye kwaya, kwenye vipindi, kila nilichoambiwa nilifika, lakini leo siwezi. Kama upo, nyosha mkono wako juu, niombe kwa ajili yako. Nyosha mkono wako juu, nataka kuanza upya. Nyosha mkono wako juu. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyie ambao mmenyosha mkono, njooni hapa, njooni hapa, msiogope, njooni hapa. Njooni watumishi wa Mungu tuwaombee. Kuna baraka Mungu anaenda kuzifanya kwenu. Njooni tu, msiogope. Ribosi awolos. Kama unatenda mema ni jambo jema, lakini hili neno linakubadilisha wewe. Usijikaushe kama wewe huwezi kufanya mema. Kuna watu wanalia, kuna watu umewanyima, unapika unakula peke yako. Horisiti, njoo. Bwana anataka kubariki. Njoo. Yes. Roho Mtakatifu anasema na watu taratibu. Ndio. Asante mama, asante dada. Njoo baba, njoo, asante. Asante. Kuna watu wanabadilika. Kuna watu wanataka kubadilika, wanataka kutajirika, wanataka kufanikiwa. Hakuna kufanikiwa bila kutenda mema. Njoo. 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 Nataka kutengeneza na Mungu, njoo. Kuna wamama, kuna baba, vijana, njooni. Mungu awabariki. Naomba mchungaji Boniface karibu. Uongoze sala yetu.